Namkimbilia nani? Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani? Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Namkimbilia nani? Unamkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani? Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Katika maisha yako wamkimbilia nani? Katika maisha yangu ni Yesu wetu.
Nimkimbilie nani? Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Katika shida zako wamkimbilia nani? Kimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani? Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Katika magonjwa wamkimbilia nani? Mkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani? Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Oh, nimkimbilie nani? Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani? Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Namkimbilia nani? We, umkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani?
Haleluya, haleluya.
Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Wakati wa magonjwa wamkimbilia Yesu, kimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani? Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Haleluya, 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 haleluya. Amen. Chezea Mungu wa mwanzilishi. Cheza, cheza, cheza Yesu, cheza. Cheza, cheza, cheza Yesu, cheza. Cheza, cheza, cheza Yesu, cheza. Imba, imba, imbia Yesu, imba. Imba, imba, imbia Yesu, imba. Ruka, ruka, rukia Yesu, ruka. Shangwe na vigelegele kwa Mungu wa mwanzilishi. Nimkimbilie nani? Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani? Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani? Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani? Namkimbilia Yesu
Uzima, amani, hakika ni kwa Mungu wa mwanzilishi. Bwana wa mabwana, wewe waweza.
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 Mungu wa mbinguni, wewe watosha.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Mungu wa mbinguni, wewe waweza.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Mungu wa baraka, wewe waweza.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Mungu wa mbinguni, wewe watosha.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Mungu wa uzima, wewe watosha.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Mungu wa amani, wewe watosha.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Mungu wa amani, wewe watosha.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Haleluya, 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 haleluya. Hey. Hey. Tutayarishe mioyo yetu kwa ajili ya neno ambalo limefichwa ndani mwa mtumishi wake. Kwa hivyo mkiwa mahali hapa usiwe na wasiwasi. Mungu wa mwanzilishi anatembea tayari sasa hivi. Haleluya, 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 haleluya.
Oh, Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Oh, Bwana wa mabwana, wewe waweza Bwana.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Oh, nani mwingine kama wewe, wewe waweza Baba.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Oh, waweza kuponya, wewe waweza Baba.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Msaada wa maisha wetu ni wewe Baba, waweza Bwana.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Oh, Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Oh, waweza, waweza, waweza Baba.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Kutubariki waweza, wewe waweza.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Hakuna jumu linalokushinda Baba, waweza.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Hakuna linalokushinda Baba, wewe waweza.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Njoni nyote mliolemewa na mizigo, Yesu anaweza.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Oh, yeye ni Mungu wa wote, yeye aweza.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Wote anipao Baba sitawatupa nje.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Oh, Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Msaada wetu, kimbilio letu, wewe waweza Baba.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Mungu wa mwanzilishi mwingine, wewe waweza.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Sema Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Piga makofi ukisema wewe waweza.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Oh, piga makofi ukisema Yesu waweza.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Oh, cheza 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 ukisema aweza.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Oh, ruka ruka kidogo ukisema Yesu aweza.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Haya, turuke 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 turuke.
Haleluya, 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 haleluya.
Weka vigelegele kwa Yesu.
Haleluya.
Piga makofi ya juu, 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 piga makofi ya juu. Ongeza vigelegele, vigelegele. Mwambie jirani yako Mungu wa mwanzilishi anaweza. Mwambie leo atakupa haja ya moyo wako. Jifurahishe kwa Bwana, atakupa haja ya moyo wako. Weka vigelegele kwa Yesu. Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Yawe, Yawe, wewe waweza.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Yawe, hakuna mwingine wa kuabudiwa, wewe waweza Baba.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Kupitia maombi wewe waweza Baba.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Yeah. Baba, wewe waweza.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Piga makofi mazuri kwa Yesu.
Kuna raha kwa Mungu wa mwanzilishi. Hey! Oh, Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Oh, Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Oh, Mungu wa mbinguni, wewe watosha.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Oh, Mungu wa mbinguni, wewe watosha.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Oh, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Oh, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Oh, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Oh, Bwana wa mabwana, wewe una uzima.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Oh, Bwana wa mabwana, wewe unaosha dhambi zetu.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Oh, Bwana wa mabwana, wewe unaponya magonjwa.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Hey! Oh, Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Oh, Bwana wa mbinguni, wewe watosha.
Ai.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Oh, Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Oh, Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Oh, Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Oh, Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Hey! Haya, wapi makofi na vigelegele kwa Mungu wa mwanzilishi? Jina, jina, jina la, oh jina, jina, oh jina, jina, oh jina, jina, oh jina, jina, jina lenye nguvu zote, jina lenye kuponya magonjwa. Oh jina, jina, oh jina, jina, jina lenye nguvu zote la Mungu wetu wa mwanzilishi, jina lenye nguvu zote la Mungu wetu wa mwanzilishi, ndani ya mtumishi wake, ndani ya mtumishi wake. Oh jina, jina, oh jina, jina, oh jina, jina, oh jina, jina, la kuponya magonjwa yote, linaponya uzima wetu, iko na uzima wetu. Oh jina, Yote tunampa Mungu wa mwanzilishi, maana yeye anaweza, anatupa uzima, anatupa amani. Haleluya, haleluya!
Weka vigelegele kwa Yesu. Sifa hizi zote tunakupa wewe, maana unaweza, hakuna kama wewe.
Sifa hizi zote tunakupa wewe, Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe.
Oh, sifa hizi zote tunakupa wewe, Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe.
Sifa hizi zote tunakupa wewe, Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe.
Oh, sifa hizi zote tunakupa wewe, Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe.
Sifa hizi zote tunakupa wewe,
Tunakupa wewe, Mungu wetu, Oh, sifa hizi zote tunakupa wewe, Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe. Sifa hizi zote tunakupa
Tunakupa wewe,
hakuna kama wewe.
Oh, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Oh, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Oh, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Wa baraka kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Wa uzima kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Wa neema kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Oh, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Oh, hakuna kama wewe. Kwa kuponya hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Kwa baraka hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Weka vigelegele kwa Yesu.
Haleluya!
Haya, sikiza muziki wa Yesu vile unasema ya kwamba hakuna Mungu wa mwanzilishi mwingine, ni yeye aliyekuwepo, yupo na atakuwepo. Wapi makofi ya vigelegele kwa Yesu? Oh, hakuna kama wewe. Oh, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Baba, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Wa baraka kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Wa neema kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Wa baraka kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Wa ushindi kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Oh, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Yawe, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Oh, na hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Yawe, Yawe kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Oh, hakuna, hakuna.
Hakuna kama wewe.
Oh, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Oh, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Baba, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Wa baraka hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Wa neema hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Sifa hizi tunakupa kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Oh, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Weka vigelegele, vigelegele kwa Yesu.
Hakuna kama Mungu wa mwanzilishi. Hey!
Kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. O Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Haleluya, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Bwana wangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Bwana wangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Oh, nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao nafurahia. Oh, nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao nafurahia. Bwana wangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Bwana wangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Oh, nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao nafurahia. Haleluya, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Bwana wangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Bwana wangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Oh, nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao
Afe azichukue dhambi zetu,
kuyatambua ni vigumu. Oh, nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu. Haleluya, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo.
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo.
Bwana wangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo.
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo.
Oh, nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao
Afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu.
Haleluya, roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo.
Bwana wangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo.
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo.
Bwana wangu, roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo.
Oh, Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele
wote wajue jinsi ulivyo.
Oh, Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele wote wajue. Bwana wangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Oh, nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu. Oh, nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka
mwanao afe azichukue dhambi zetu,
Bwana wangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Bwana wangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe. Bwana wangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe. Bwana wangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie. Oh Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue. Oh Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi. Haleluya, roho yangu na ikuimbie, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe. Bwana wangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe. Bwana wangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe. Kanisa, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu. Oh, nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu kuyatambua ni vigumu. Oh, nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu kuyatambua ni vigumu. Haleluya, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Bwana wangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Oh Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi. Oh Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi. Haleluya, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie Bwana wangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe. Kanisa, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe. Kanisa, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe. Oh Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi. Oh Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi. Oh Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi. Bwana wangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Bwana wangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Oh Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni,
Nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi.
Haleluya, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Ikuimbie. Haleluya, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe Bwana wangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Haleluya.
Amen.
Mungu wetu wa mama mwanzilishi atubariki sote.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
leo ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi.
it is a Thursday, a prayer Thursday.
Mungu ametujalia tena, ametuleta tukiwa salama, tuna uzima, tuna amani.
God has enabled us again. He has brought us being safe. We have the life. We have peace with us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lengo la kuja kanisani kusikiliza neno la Mungu.
The aim of coming to church is to hear the word of God.
Mungu ameweka tayari neno la kutusongeza mbele ndani ya mtumishi wake.
God has put ready the word to move us forward in his servant.
Yeye yuko tayari kunena na sisi, kutuambia kila neno Mungu wa mwanzilishi ametaka tulisikie.
He is ready to speak to us and tell us every word God of the founder has wanted us to hear.
Kwa hivyo tuwe tayari kwa kumsikiliza lolote atakalotuambia.
So let's be ready to listen to him. Anything he will tell us, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lolote atakalotuambia, tunajua neno hilo linatoka kwa Mungu na ni kwa ajili yetu sisi na ni kwa makusudi yetu sisi apate kutuokoa.
Everything he will tell us, we know that word comes from God, and it is for us, and it's for our purpose that he may save us.
Kwa hivyo tufurahie kule kuokolewa kwanza, tufurahie kule kuponywa kwanza, tufurahie kila neno ambalo Mungu anatutakia.
So let's rejoice. The salvation by the word. We rejoice because of the healing first. We rejoice about every word that God wishes us.
Ndio maana amesimamisha mtumishi wake.
That's why he has risen his servants.
Haya yote tunayaona ni kwa sababu kuna mtu katikati yetu.
All this we see, it's because there is one in our midst.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yote tunayoyaona, mema yote tunayoyaona ni kwa sababu kuna mtu katikati yetu
All we see, all the goodness we see, it's because there's one in our midst who was raised by God purposely, that God may speak to us and tell us how we live, how we live with peace, how we'll have the joy all the days of our lives.
aliyesimamishwa na Mungu makusudi Mungu apate kunena na sisi, atuambie tutaishije na uzima, tutaishije na amani, tutaishije na furaha siku zote za maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana akasimamisha mtu katikati yetu.
That is why he raised someone in our midst, so that all we see, it's because there is someone in our midst who was raised
Hivyo yote tunayoyaona ni kwa sababu kuna mtu katikati yetu aliyesimamishwa ili kutuambia kila neno ambayo tunastahili tuenende katika hilo.
to tell us every word that we ought to walk in.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya maombi, na kabla ya maombi mtumishi wa Mungu hutuelekeza,
So it's a prayers day, but before the prayers, the man of God usually guides us. He guides us. He guides us.
hutuongoza, hutufundisha, hutuhubiria.
And he teaches us. He preaches to us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kabla hatujaenda kwa maombi, ili tunapoenda maombini tunajua ya kwamba Mungu amemwelekeza tuombe nini,
Before we go to prayers, so that when we go to prayers, we know that God has guided him what to pray over, what to pray about.
tuombee nini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo tunaenda magotini tukijua ya kwamba tumekwisha kuelekezwa neno la kuombea.
So we go kneeling, knowing that we've already been guided on the prayer items.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tuwe tayari, wakati umefika wa kuomba.
So let's be ready. The time has come to pray.
Tumekuja hapa si kwa sababu ya kusudi lingine, kuombea kila shida mbalimbali, kila tatizo mbalimbali, kila mahitaji ya watu.
We have come here not because of any other purpose, to pray over different problems, every kind of complication, every kind of people's needs.
Ndicho kitu kimetuleta hapa.
That is the reason that we are here.
Kwa hivyo tuwe tayari, maana mtumishi wa Mungu yuko tayari kuweza kunena na sisi, ili tukienda maombini tunajua tunaenda kuombea nini.
So let's be ready, because the man of God is ready to be able to speak to us, so that when we move to prayers, we know what we pray about.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi, utuambie yale yote Mungu wa mwanzilishi anataka tuyasikie.
Welcome, man of God. Speak to us. Tell us all that God of the founder wants us to hear.
Karibu sana.
You are very much welcome. You are very much welcome.
Karibu sana. Karibu sana baba.
You are very much welcome.
Asante sana.
Thank you.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Shukrani tena kwa Mungu wetu namregeshea
It's gratitude back to our God again
kwa Kwa kutulaza salama na kutuamsha salama
for enabling us sleep well and he woken us up well.
na kutushindisha salama
He has made us have a good day
mpaka tumeiona jioni ya leo.
until we've seen this evening.
Hakuna aliyejua atafika saa ya leo hii.
There is no one who knew will come to this time.
Tuliamini kufika,
We believe that we'll reach here.
tukalala tukiwa na matumaini na imani ya kwamba kesho ni Alhamisi,
We slept having the hope and faith that tomorrow is Thursday.
ni siku ya maombi, na saa 11:30 ni ibada.
It's a day for prayers. At 5:30 we have a service.
Tukawa na imani ya kuja.
We have the faith of coming.
Mungu ametimiza imani yetu.
And God has fulfilled our faith.
Maana kinachofanya kazi ni imani.
Because what works is faith.
Tuliamini kufika
We believed we will reach here.
na Mungu ametimiza imani ya kila mmoja.
And God has fulfilled the faith of everyone.
Yule mwenye hakuwa na imani ya kufika,
Him who did not have the faith of getting here,
maana alilala akiwa na mipango kwenda kule
because he slept having plans of going here and there.
na kule, nikienda yaonekana nitachelewa tu. Hiyo ibada ya kesho hiyo
And maybe when I go there, so tomorrow service, it appears I will not be able to go.
yaonekana sitaweza, maana kule nitakakoenda kule na masaa hayo, naona sitafaulu.
Because wherever I will go, at that time, I feel I will not be able to.
Hata pengine amerudi mapema,
Maybe he has come back early, but he is made to feel tired.
lakini amepewa kuchoka, maana tangu jana hakuamini kufika leo.
Because from yesterday, he did not believe he will come here.
Ndio maana ametiwa kuchoka.
That's why he has been made to feel tired.
Umechoka sana, utaenda wiki ijayo.
Or you are very much tired, you will go next week.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio muone hapa.
That's why you do not see him here.
Lakini wewe uko na mimi niko, maana uliamini kuja.
But you are here and I am here because you believed you'll come.
Ndio kitu kinaitwa imani.
So something called faith.
Kama Paulo anavyosema, pasipo imani huwezi kupendeza Mungu.
Paul says, without faith you cannot please God.
Amwendea Mungu lazima waamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
He who goes to God must believe that he is and that he rewards all that seek him.
Basi hivyo hivyo hata yale mengine ambayo hayajafanyika kwako,
So likewise, even those things that have not yet happened to you,
unapojaliwa kuamini
when you are unable to believe
kwamba Bwana atanipa lile
that God will give me this,
na shida ile iko, lakini Bwana na mlango atanipa kupita,
and this problem is there, but God will make a way out because he knows and he sees.
maana anajua, anaona dhiki ile, anaona,
He sees that tribulation.
ataniokoa tu.
He will save me surely.
Basi unapoamini hivyo, utaona kesho amefanya mlango
So when you believe that, you'll find that tomorrow he has made a way out
sawa sawa na imani yako.
according to your faith.
Ni shida kweli iko,
It's a problem with you truly.
tatizo kweli liko.
The tribulation is with you.
Hata watu wanasema atapitaje na tatizo hili?
Even people say, how will he come out of this problem?
Lakini wewe uko moyoni umetulia,
But in your heart you are quiet.
unaamini yeye Mungu ananiwazia mema.
You believe that him, God, thinks good of me.
Ubaya huu sio kusudi lake, maana mimi ni mwanawe,
This evil is not his aim, because I'm his child.
ana njia ya kunitokezea.
He has a way for me to cross this.
Una imani kwamba anayaona
You have faith that he sees,
na mawazo yake kwangu ni mema,
and his thoughts upon me are good.
atafanya mlango wa kutokezea.
He will make a door out.
Maana yeye anasema, nani asemaye jambo liwe kama yeye hajaliamuru na liwe?
Because he says, who allows something to happen if he has not commanded?
Sasa unapotulia hivyo
So when you are calm like that,
na kutojichoma na mawazo mengi hivyo,
and not having a lot of thoughts with you,
Mungu anafanya mlango.
God makes a way
Maana umemtumaini yeye,
because you've hoped in him.
unamwamini yeye, anakuwazia mema.
You believe that he thinks good of you.
Dhiki iko hapa, sio mawazo yake.
There is tribulation that is not his plan.
Maana ikiwa sisi tulio wa dhambi, huwezi furahia mwanao ana dhiki,
Because if we who are sinners, you cannot rejoice when your child has a problem.
huwezi furahia mwanao ana matatizo.
You cannot rejoice when your child has complications.
Basi Mungu ni zaidi.
Then God is more.
Matatizo ulionayo na shida ulionayo,
The problem you have or the tribulation you have,
uone Mungu si kwamba anakutakia matatizo hayo.
to see that God does not wish you those problems.
Utembee ukiona atafanya
You walk feeling that he will do it.
mlango wa kutokezea.
He will make a door out.
Hata waimba imo nguvu,
You even think that there is power,
watu wanaona huna tatizo,
and people Think that maybe you have no problem.
Watu wanaona huna shida,
People feel you do not have any problem with you, but you've committed it unto the Lord.
lakini umemkabidhi Mungu. Hiyo ndio imani.
That is faith.
Utaona kesho Mungu amefanya mlango.
You find that tomorrow God has made a way.
Maana unaamini kwamba
Because you believe that
yaweza kuwa dhiki hii imekujia,
maybe this tribulation has come upon me.
mimi nimetaka
I have wanted
nikae pale au niende kule nitakako, kumetokea ugumu, pengine Mungu ananiokoa
to stay there or to go wherever I want, but the difficulties have come up. Maybe it's God saving me
na madhara kesho katika njia hii.
from some injuries tomorrow in that way.
Ndio muwe watu wa kutegemea Mungu.
So you should be people who depend on the Lord.
Tusomee hiyo Yeremia 29:11 uteremke hapo.
Read unto us Jeremiah 29:11 downwards.
Ndio mimi nikawa na dhiki na matatizo mengi,
So I had tribulations and a lot of problems,
lakini nikawa na amani kwamba Mungu wa mwanzilishi
but I had peace that God of the founder
aliniitia mema.
called me for good.
Hakuniita nife na matabu,
He did not call me to die with these problems.
hakuniita nife na magonjwa ya laana,
He did not call me to die with the diseases arising from curses, because his thoughts towards me are good.
maana mawazo yake ni mema kwangu. Nikawa humu nikiimba kana kwamba sina matatizo,
I was here singing as if I had no problem,
nikimsifu Mungu na msifu kwa moyo wote
praising God wholeheartedly
na kwa akili zote,
and with all my mind,
nikiwa na shukurani moyoni mwangu.
having gratitude in my heart.
Nisingekuweko duniani tena mimi,
I could not be on earth again.
lakini ameniponya na lile na lile na lile.
But he has healed me from this and that.
Leo sauti yangu iko,
Today I have a voice with me,
kawa namwimbia kwa furaha kule moyoni,
and I could sing to him with joy in my heart,
nikimkabidhi Mungu haja zangu,
committing my requests unto him.
atafanya.
He will do.
Haleluya.
Hallelujah.
Kiwa ametaka nikae hali hii
If he has wanted me to live in this state of this disgrace, and again tomorrow he will take them away for the glory of his name,
ya fedhea hizi, tena kesho aziondoe kwa utukufu wa jina lake, mimi ni nani niseme hapana?
who am I to say no?
Haya basi sizitaki na ziko zimeamriwa na ziko hapo,
I do not want them, but they are there with me.
ndio nifanyeje?
Now what do I do?
Nikakubali.
I accepted.
Bwana niumbe utakavyo, Mungu amwanzishi niumbe utakavyo.
God mold me as you want. God of the founder, mold me as you want.
Kama wewe umependa nikae katika fedheha hizi na matatizo haya, ndio utatukuzwa, jina lako litukuzwe.
If you've loved me to stay in this shame and these problems, that's how you'll be glorified. Then let your name be glorified.
Lakini najua wewe watukuzwa katika mema, si mabaya.
But I know you, you are glorified in good, not in evil.
Unisamehe tu dhambi zangu,
Forgive me of my sins,
maana najua mimi ni mwenye dhambi.
because I know I am a sinner.
Kawa nikisimama kumsifu Mungu na msifu kwa moyo wote mimi.
And I will praise God wholeheartedly.
Haleluya.
Hallelujah.
Kana kwamba nimekula nimeshiba,
As if I've ate and I'm filled,
kana kwamba sina matatizo,
as if I don't have any problems.
najifurahisha kwake.
I rejoice myself in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikimtumaini yeye anaweza kuniondolea, maana siku moja kwake ni kama siku elfu, na siku elfu kwake ni kama siku moja.
Having hope that he can take this from me, because a day to him is like 1,000 days, and 1,000 days is like one day.
Matatizo yale nimekuwa nayo siku elfu, anaweza kuyaondoa kwa siku moja.
These problems I have had for 1,000 days, he can take them away in one day.
Nikamwamini hivyo yeye baba.
I believe him.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mema yale nimeyapata kwa siku elfu, yeye anaweza kuyaondoa kwa siku moja.
And the goodness I have found in 1,000 days, he can take them away in a day.
Hata watu waseme haya haya.
Until people say, what? What?
Ah.
Okay?
Amen. Watu wa market tena.
Amen. People will exclaim,
Maana Mungu ana uwezo wote. Hata
because God has all the power.
ukiona umefanikiwa
When you see you've prospered,
tena ujue kuna kuwa fukara pia kuko.
again, you should know that it's also going bankrupt.
Ukiona una amani tena ujue kuwa na dhiki kuko.
When you see that you have peace, you should know that there's having tribulations also.
Ukiona una furaha tena ujue huzuni pia iko.
When you see that you have the joy, again, know there's also sorrow.
Na pendo huamini yote.
Love believes all.
Haleluya.
Hallelujah.
Pendo huamini yote.
Love believes all.
Ndio mtembee mkijua Mungu anatuwazia mema.
So you should walk knowing that God thinks good of us.
Yeremia 29:11 uteremke hapo chini.
Jeremiah 29:11 down.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Basi.
For I know the thoughts that I think toward you, saith the Lord, Thoughts of peace and not of evil, to give you an unexpected end. Then shall you call upon me, and ye shall go and pray unto me, and I will hearken unto you. And ye shall seek me and find me, when ye shall search for me with all your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Waamini hivyo
You believe that?
kwamba alikuita, mawazo yake ni mema kwako na kwangu.
That he called you, his thoughts upon you are good, and to me also.
Matatizo yako, mapungufu yako, lakini ujue si mawazo ya Mungu.
There are problems, there are deficiencies, but you should not, those are not the thoughts of God.
Ananiwazia mema.
He thinks good of me.
Lakini ili ufikie kwa mema, mpaka upitie kwa matatizo.
But for you to get to goodness, you have to go through those problems.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ukisikia mwingine aliingia kwa mema,
When you hear that there's someone who got to goodness,
ukimuuliza alipitia kwa matatizo.
when you ask him, he went through problems.
Mbona wakata tamaa unapopitia kwa matatizo?
Why do you despair when you go through problems?
Ukisikia mwingine amepata amani,
When you find that there's one who got peace,
ni kwa sababu alikuwa na huzuni, alikuwa na dhiki, lakini katikati ya dhiki hizo akaamini Mungu.
it is because he had sorrows, he had tribulation. But in those tribulations, he believed God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana leo amefikia amani.
That's why today he has gotten to the peace.
Sasa wewe una dhiki,
So you also have a tribulation with you.
unakosa kumwamini kwa nini?
You fail to believe him. Why?
Unanungunika kwa nini?
Why do you, mama?
Katika dhiki hiyo umwamini yeye kwamba anakuwazia mema.
In that tribulation, believe in him, that he thinks good of you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tukasoma jana, umungoje kwa utulivu.
That's why we read yesterday that you wait on him quietly.
Umngojeo Bwana kwa utulivu.
Those who wait on the Lord quietly.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikukata tamaa na kuwa na maneno mengi.
Not fainting and having and being prating. No.
Ukiamini ya kwamba yeye ananiwazia mema.
Believing that he thinks good of me.
Ndio mimi nikaamini hivi.
That's why I believe that.
Tabu zangu zilikuwa nyingi.
My problems were many.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nikawa na amani ya kwamba Mungu wa baba mwanzilishi hakunitia mashaka.
But I had faith that God of the Founder Father did not call me for problems.
Sasa kama alikuwa amekusudia nikae kwa mashaka, alinileta hapa nifanye nini hapa?
So if he wanted me to stay in these problems, what did he bring me to do here?
Tayari nilikuwa huko kwetu
Then I'll be back home
kwa mashaka matupu.
in complete problems.
Anilete mpaka nijue Mungu ndiye huyu ni wa mema, na njia ya kuniokoa ndiyo hii
To bring me until I see this. This is good, God of good, and the way to save me is here,
ya kutubu dhambi na kuacha.
of repenting sins and forsaking.
Tena aniache na mashaka hapa.
Again, to leave me with problems here.
Nikaamini ya kwamba aliniitia mema, na siku moja atayaondoa mabaya haya na fedheha hizi na kutokuwa na amani huku kutaniondokea siku ya mapenzi yake yeye.
I believe that he called me for good, and one day he will take away this evil and this shame and this lack of peace. It will go away from me at the day of his will.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikamtafuta katika kuungama dhambi na kuacha,
I sought for him in confessing sins and forsaking,
katika kusikiliza la Mungu na kujifunza.
in listening to the word of God and learning.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikiwa na amani ya kwamba aliniitia mema, aliniitia amani, mashaka haya yataniondokea, tabu hizi ataziondoa, huzuni hizi ataziondoa, fedheha hizi ataziondoa.
Having peace that he called me for good. He called me for peace. These tribulations he will take away from me. These problems he will take them away. These sorrows he will take away. This disgrace he will take away.
Anaziondoa mpaka kesho, maana bado naendelea kujifunza kumwamini.
He's taking them away even tomorrow, because I continue to learn to believe him.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye hataki mtu wa kukata tamaa.
He does not want someone who despairs.
Hafanyi kazi na watu ambao wamekata tamaa.
He does not work with people who despair.
Umefika kwa jambo gumu na kata tamaa.
You've gotten to a problem, then you feel desperate.
Umefika kwa jambo wataka uokolewe nalo na halijaokoka.
You've gotten to something you want to be saved from and it's not yet saved.
Fanana kama amekuokoa nalo.
Look like he has saved you from it.
Maana anasema nani asemaye jambo liwe na Bwana kama hajaliamuru.
Because he says, who says that something happens and it does not happen if he has not commanded?
Sasa mwachie yeye sasa.
So let it to him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema mahali pengine, msijisumbue kwa neno lolote lile, bali kwa kila jambo kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru.
That's why he says elsewhere, do not trouble yourselves in anything, but in everything through prayer and supplication and thanksgiving.
Ndiyo tatizo hili liko, hujaona wokovu mahali.
So this problem is here. You've not seen salvation.
Shida hii iko, hujaona kuokolewa mahali.
You have this tribulation with you. Haven't you seen salvation somewhere?
Muombe pamoja na kushukuru.
Pray unto him with thanksgiving.
Haja zako ajue Bwana Mungu.
Let your requests be known unto him.
Haleluya.
Hallelujah. You delight yourself in the Lord always.
Mjifurahishe katika Bwana siku zote.
Kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
Lateness in getting something does not mean you are denied.
Ni umechelewa lakini hujakosa.
You are late, but you are not denied.
Mwamini yeye apeanaye.
Believe in him who gives.
Mwamini yeye akupendaye.
Believe in him who loves you.
Mwamini yeye Mwokozi aliyeacha enzi kuja chini ya jua kuokoa wa dhambi.
Believe in him, the Savior, who left the throne and came under the sun to save sinners.
Usiseme dhambi yako ni nzito mno.
Do not say, my sin is so great.
Chuo kinasema zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji.
The Bible says, though they be red, they will be white as snow.
Na damu ya Yesu inaosha dhambi yote.
The blood of Jesus cleanses all sins.
Mwamini yeye.
Believe in him.
Hajafika kwako, atafika tu.
He has not yet come to you, he will come.
Anakutazama.
He's watching you.
Je, katika dhiki ile ulionayo bado utamtumaini yeye?
In the tribulations you have, will you continue hoping in him?
Bado utanyenyekea kwake?
Will you continue humbling yourself, waiting patiently, in humility and quietly?
Utamungoja kwa unyenyekevu, kwa utulivu? Haleluya.
Hallelujah.
Usitumie akili zako kujiokoa.
Do not use your understanding to save yourself.
Usitumie ujuzi wako kujiokoa.
Do not use your skills to save yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona njia ni ngumu, mtumaini Bwana Yesu, maana ujuzi wako utakuingiza dhambini.
When you see that things are difficult, hope in the Lord Jesus, because your skills will get you to sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiwa mtu mwenye kuridhika
If you be someone who is contented with whatever you have.
na ulivyo navyo. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Bwana Yesu akafika mahali akasema,
Jesus got to a place and said,
Bwana, ikiwa kikombe hiki ni mapenzi yako kiniondokee, niondolee.
Lord, let this cup be taken away from me, but not my will, but your will be done.
Lakini si yangu mimi, yako wewe. Mimi nataka kiniondokee, lakini siwe ni mapenzi yangu.
I want this cup to be taken away from me, but let it not be my will.
Maana alijua Mungu alitakalo sana alifanya.
Because he knew that what God wants, he does.
Nani asemaye hapana na Mungu amesema ndiyo?
Who says no if God has said yes?
Lakini ikawa ni mapenzi Mungu asulubiwe, damu yake imwagike, maana ndio njia ya Mungu kuchukua dhambi za wanadamu.
But it was the will of God that he be crucified, his blood to be shed, because it was the way of God of taking sins of man.
Na Mungu hashindwi na kitu.
And God cannot be defeated with anything.
Alijua hata watakapomweka kaburini, tena siku ya tatu nitamregeshea uhai mwanangu.
He knew that even if they put him in the grave, again on the third day I will raise my son.
Ni mwanawe tena akamwacha asulubiwe, atukanwe, awekwe msalabani,
His son again, he left him to be reviled and be crucified, to be nailed,
awekwe misumari, atukane kila tukano.
and to be reviled with all kinds of insults.
Tena najua nitamuokoa tu.
And he knew again I will save him.
So Mungu akitaka, wewe ni nani useme hapana?
So if God wants, who are you to say no?
Wasema sitaki fedheha hizi, sitaki aibu hizi.
Say, I do not want this shame. I do not want this disgrace.
Wataka makubwa tu, hutaki manyonge.
You want only glorious things. You do not want weaknesses.
Ili ufikie kwa makubwa, mpaka ukubali manyonge.
For you to get to great things, you must accept the small things.
Haleluya.
Hallelujah.
Kubali kushuka chini.
You accept to come down.
Usiseme mtu kama mimi.
Do not say a person like me. No.
Yesu alikuja kwa wenye dhambi.
Jesus came to the sinners.
Una mwili huu, mwili huu unao huu.
You have this body. This body you have.
Mwenye mwili huu aliandikiwa kutubu dhambi zake, kuungama na kuacha.
Anyone with their body, it was written this, to confess your sins and forsake.
Unani wewe usemaye mimi mtu kama mimi?
Who are you who says that a person like me?
Basi labda mwili wako ni chuma wewe.
And maybe you'll be iron made.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuliandikiwa kuungama dhambi zetu na kuacha.
It was written that we confess and forsake our sins.
Mwenye mwili huu.
Everyone who has this flesh.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana Yesu alikuja kuokoa watu wake na dhambi zao.
That's why Jesus came to save his people from their sins.
So waweza kukosa kuona Mungu katika njia zako,
So you can fail to see God in your ways
maana hujakubali
because you've not accepted
njia ya Mungu aliyoiweka.
the way of God said.
Ndio utembee ukijua mawazo ya Mungu kwako ni mema.
So you should walk knowing that the thoughts of God upon you are good.
Ukijana, umsichana, umzee, tatizo limekuja,
You be a girl or boy, old man, a problem has come.
kaa chini.
Sit down.
Tatizo hili limekuja, ni Mungu ananirudia, ni step gani nimekosea
This problem has come. Is it God reproving me? Where have I gone astray?
au napitishwa kwa haya matatizo?
Or am I made to pass through this?
Ni Mungu anataka kujionyesha yeye ana uwezo wa kuokoa.
Because God wants to manifest himself and show that he has the power to save.
Maana Mungu aweza kuamuru matatizo yaje,
Because God can allow problems to come
anataka kujidhihirisha yeye anaweza kuokoa mtu mwenye matatizo.
because he wants to prove that he can save one.
Hata watu waseme ha ha ha, lakini akuone umemtumaini yeye, akuone umemkabidhi yeye, akuone umemwamini yeye.
Until people say, what? But to see you hoping in him, to see you committing it all to him, to see you believing him.
Mimi nimetaka mabaya haya niondokee, lakini yamekuwa hivi, hata yamekuwa na uzito huu.
I have wanted this evil to go away from me, but it has been like this, and it has had this weight.
Si mimi ni nani?
Who am I?
Kama Kama Mungu ametaka fedha hizi zinipate, tukuza jina lako.
If God has allowed this shame to come upon me, let him glorify his name.
Akuone umemtumaini wewe.
To see you hoping in him.
Uone hata bado siku moja tatizo hilo, Mungu anafanya mlango huu.
So that even one day that problem, God makes a way out.
Lengo watu wamtukuze Mungu.
The idea is for people to glorify God.
Haleluya.
Hallelujah.
Akuona umetulia wamngoja yeye.
To see you quiet, waiting on him.
Akuona umeinua mkono, Bwana hapo imefika,
To see you surrendering that where it has reached,
timiza mapenzi yako.
let your will be done.
Usinitukuze mimi, tukuza jina lako.
Do not glorify me, glorify your name.
Maana mimi ni mwenye dhambi.
Because I am a sinner.
Unisamehe, uniokoe.
Forgive me and save me.
Najua wewe unaniwazia mema.
I know you think good about me.
Haleluya.
Hallelujah.
Akuone unamtumaini yeye.
To see you, you are hoping in him.
Umemtazama yeye.
You are beholding him.
Unamngoja yeye.
You are waiting on him.
Unamwamini yeye.
You are believing him.
Umtendi dhambi wa kunena mengi yasiyo na maana.
You do not sin against him by speaking ill.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona kesho amefanya mlango.
You find that tomorrow he has made a way.
Maana yeye anasema hakuna jaribu lipatalo mtu
Because he says, there's no trial that comes upon man
ambalo Bwana hakulipima kuona huyo ataweza.
that the Lord did not prove and see that you will overcome.
Kuna dhiki Mungu anayoiamuru ikupate,
There's no tribulation God allows to come upon you.
huwa ameipima haitakuangamiza
He surely weighs and knows that it will not destroy you when you believe in him.
ukimwamini yeye. Haleluya.
Hallelujah.
Maana yeye anasema hapendezi na mwanadamu kuteseka, wala hata mtesa mwanadamu, lakini kumuhuzunisha anaweza kumuhuzunisha.
Because he says, grieve willingly, neither will he grieve man, but making him sorrowful, he will make him.
Tena anajua yeye ni mwingi wa huruma, atamuokoa tena.
Again, he knows he's a merciful God. He will save him again.
Lakini anaweza kuhuzunisha mtu.
But he can grieve one.
Uone dhiki ile imekuja na fedheha ile imekuja na magumu yale yamekuja, lakini katika magumu hayo anakuangalia, je, utaendelea kuniamini mimi?
Father, this tribulation has come, and that disgrace has come, and those difficulties have come. But in those difficulties, he's watching you to see if you'll continue believing him.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona kesho amefanya mlango
You find that tomorrow he has made a way out
ili mataifa wamtukuze Mungu, waseme kweli Mungu wao na Mungu wa yule ndugu kweli anaamini Mungu kweli.
so that the nations may glorify God. He said that truly their God, and the God of that brother, he truly believes in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Dhiki ile yote na matatizo yale yote, tatu tulisema ni basi ndio ameisha.
All that tribulation, all those problems, we say that was the end of him.
Kesho anakuona unatembea ndio yule kule,
And tomorrow they see you walking.
umetoka katika tanuru ya moto,
You've come from the furnace of fire.
maana mtu wa nne amekuja kuokoa.
Because the first person has come to save you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio muwe humu watu wenye kutumaini Mungu.
So be here, people hoping in the Lord.
Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa.
Our God is a saving God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Wafilipi 4.
Read Philippians 4.
Ndio anasema mfurahini siku zote.
He says that you rejoice always.
Tena anasema furahini.
Again, I say rejoice.
Tufurahi siku zote ni za furaha.
You rejoice always are all days of joy.
Lakini dhiki imekuja, furaha maana yake muamini yeye.
But tribulation has come. The joy means that you believe him.
Jifurahishe kwake kwamba atakuokoa.
You rejoice in him that he will save you.
Mtumaini yeye.
You hope in him.
Usifadhaike.
Do not be dismayed.
Msifu kana kwamba hakuna shida, ndio furaha hiyo.
Praise him as if there is no problem. That's the joy.
Kujitia nguvu.
You encourage yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Usikae umenyauka hata watu waseme kwani una nini?
Do not sit withering until people ask, what do you have?
Muimbie kana kwamba hakuna shida,
Sing unto him as if you have no problem,
maana haja zako umemtumaini,
because your requests are known unto him.
umemkabidhi yeye mahitaji yako.
You've committed unto him your requests.
Anasema atakuja kukuokoa.
He says, he will come and save you.
Tusomee Wafilipi 4 mpaka 6.
Read unto us Philippians 4, verse 4 to 6.
Furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Let your moderation be known unto all men. The Lord is at hand. Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known unto God.
Inaweza kuwa ni shida, kumbe Mungu anakuokoa.
Maybe it's a problem, but God is saving you.
Wewe umetaka safari ya kwenda Ulaya,
You've wanted to go abroad,
Waona watu wanaenda huko wanapata maisha mazuri,
You see people go there and get good lives,
wanafanya maendeleo kwao walikotoka, wanatumania wazazi wao pesa nyingi nyingi na kujenga manyumba ya kudumu.
and they develop their homes where they came from. They send their parents a lot of money and build permanent houses.
Wewe naye wataka kwenda huko, na unaona njia zinakuwa ngumu, ukitaka visa vinakuwa vigumu.
Now you also want to go there. Then you find that the ways are made so hard. When you want a visa, you cannot get.
Haleluya!
Hallelujah.
Pengine ni Mungu anakuokoa kweli.
Maybe it's God saving you.
Hao walienda wako salama, Mungu anakuona wewe ukienda hutakuwa salama.
Truly, they went and they are safe. God sees when you go, you'll not be safe.
Ndio amefanya njia ziwe ngumu,
That's why he has made things difficult.
anakutakia mema.
He's wishing you good.
Haleluya!
Hallelujah.
Tena anajua hayo maendeleo unayoona utayapata kwa kwenda huko,
Again, he knows the progress you see that you can get by going there.
ukamwamini na kutulia.
Should you believe him and be settled, he knows that he can make you get to it while right here.
Anajua nitamfanya yafikie akiwa hapa hapa kwao. Haleluya!
Amen.
Ndio lazima mtumaini Mungu hivyo.
That's why you should hope in God that way.
Ukiona waomba jambo ni gumu, wajua hapa si mapenzi ya Mungu, na kama ni yake, pengine wakati wake bado.
When you see that you are praying over something and things are difficult, no, this is not the will of God. And if it's his will, maybe it's not yet its time.
Mimi nimetaka kweli wakati huu niende kule nifanye hivi, nifanye maendeleo haya, lakini kila nikitaka njia zinakuwa ngumu.
I have truly wanted at this time to go there and do this and do this development. But whenever I want, things are difficult.
Ni Bwana hajakubali.
It is the Lord who has not yet approved.
Tulia.
Be calm.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama ni kwa sababu kuna dhambi, ukitulia Mungu atakuonyesha.
If it's because there is sin, when you are quiet, God will reveal to you.
Kama ni laana na kuzonga
If it's a curse pursuing you, the way it pursued me, because of cursing my parents and a lot of bitterness, that's when problems had burdened me.
ilivyonizonga mimi kwa kulani wazazi na uchungu mwingi, ndio tabu zikawa zimenizonga, Mungu atakuonyesha.
The Lord will show you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema furahini katika Bwana siku zote.
So he says, rejoice in the Lord always.
Tufurahi siku zote ni za mema.
We rejoice always are all days of goodness.
Maana yake mwamini yeye.
The meaning is that you believe in him. Okay?
Haja zenu ajue yeye.
Let your requests be made known unto him.
Usijisumbue.
Do not trouble yourselves.
Umeomba jambo akijaja usijisumbue.
You prayed for something, it has not come. Do not be careful for anything.
Utamtenda Mungu dhambi.
You will sin against God.
Ndio Paulo akasema katika Timotheo 6 wa kwanza, anasema haleluya, mwe watu wa kuridhika,
So Paul said through Timothy 6, 1 Timothy, he says, hallelujah, be people who are contented.
mwe watu wa kuridhika na mlivyo navyo.
Be people who are contented with whatever you have.
Duniani hatukuja na kitu, tena hatutatoka na kitu.
We came with nothing on earth, and it's certain we'll go with nothing out.
Mwe watu wa kuridhika na mlivyo navyo,
Be people who are contented with whatever you have.
msiwe na tamaa ya kupenda pesa.
Don't have the greed for money.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana mtafanya mabaya,
Because you'll do evil.
mtaumia moyo na kuingia chuki na uadui
Your heart will hurt and get to hatred and enmity
na kufanya yasiyofaa.
and do things that are not good.
Maana anasema shina moja la mabaya yote ni kupenda fedha.
Because it says that one root cause of all evil is the love for money.
Ndio watu wananyongana.
That's why people strangle one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata si kwamba hana vitu anavyo, lakini anasikia kuumia, anataka niwe kama yule, nataka niwe kama yule.
It's not that he does not have, he has. But he suffers, he wants to be like so and so.
Uwe kama yule, unajua yeye alianza wapi.
You be like him. Do you know where he started?
Ridhika.
Be contented. Be contented.
Ridhika, roho ya kuridhika, roho ya kuwa radhi na ulivyo navyo.
Have the spirit of contentment. The spirit of being satisfied with whatever you have.
Si kwamba tuwe radhi na mabaya, lakini hujafikisha kwa hayo mema.
Not that you be satisfied with evil, but you've not been able to reach on the goodness, and he who makes one reach to goodness is God.
Na afikishaye mwanadamu kwa mema ni Mungu. Basi mngoje yeye katika kutenda mema.
So wait on him by doing good.
Ufike, maana ni Mungu amekufikisha yeye mwenyewe.
You get to it because it's God who has made you reach there.
Si ufike maana umejifikisha mwenyewe.
Not that you reach there because you've reached there yourself.
Kesho vitakuacha hivyo. Hivyo vya kujifikisha mwenyewe hivyo
Tomorrow they will go away. Of getting to yourself,
vitakuacha kesho.
tomorrow they will depart.
Lakini vile umefika na ni Mungu ndiye amekufikisha yeye mwenyewe,
But that which you've gotten, because it's God who has given to you, who will take it away from you.
ni nani atakuondolea? Maana ni Bwana amekufikisha hapo.
Because it's the Lord who has made you reach there.
Ni Bwana Mungu amekufikisha hapo.
It is the Lord God who has made you reach there.
Ni nani?
Who?
Ndio muwe humu watu wa kumtumaini Mungu wetu.
So be here people who hope in our God.
Baba missionary yako ana haraka hiyo.
The father missionary did not have that haste.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio kwa uvumilivu mwingi
Because of a lot of perseverance,
ndio tumefikishwa kuyaona haya.
that's why we've been made to see all this.
Kenya, Uganda, Tanzania.
Kenya, Uganda, and Tanzania.
Wokovu umeenea huko kote huko.
Salvation is spread all over.
Haleluya.
Hallelujah.
Narudia kusema yeye alikuwa akisema imani yangu mimi ni mzizi mororo mimi.
I repeat saying he used to say, my faith is a tender root.
Natembea chini kwa chini, chini kwa chini.
It moves underground.
Mwingine akasema inaenda pole.
One said, this church is so slow.
Akaenda huko kwa mbio akarudi hapa.
And he went where people are very fast and he came back here.
Hata leo yuko na sisi hapa.
He's even together with us today. He has come back to those who are moving slowly.
Amerudi kuenda wanaoenda pole. Ndio wana kinyonga si haraka kuumia.
That's why you see it's not easy for a chameleon to hurt itself,
Anakanyaga
because he steps.
na anaporusha mguu mwingine tena anafanya hivi kwanza.
Then when he steps again,
Kama kuna sikia unaenda mno, ana split level yeye pale.
checks if you step. He checks on the level.
Mbona huu mbona waenda zaidi ya hii? Anajua hapa hapana.
How comes this one is moving more than this one? Then he knows it's not safe.
Alafu ana change color pale.
Then he camouflages.
Kila aendapo anakuwa mahali hapo vile alivyo.
When he changes, he turns to the color of the environment.
Akienda mahali pekundu anakuwa pekundu.
When he goes to a red place, he turns red.
Akienda peusi anakuwa mweusi.
When he goes to a black place, he turns black.
Ni njia yake Mungu alimuweka ya kumulinda hii.
That's his way of self-defense.
Ukiwa na haraka hutamuona.
If you be in a haste, you'll not see him,
Maana hawezi kujiokoa yeye.
because he cannot save himself.
Hana meno ya kuuma mtu, hana makucha ya kukuumiza angao muache.
He does not have teeth to bite. He does not have claws to bite.
Ndio Mungu akajua huyu nitamlindaje huyu.
So God, so which mechanism will I give to him to defend himself?
Mungu ni wa muujiza, akamfanya rangi yake inabadilika gidi.
God is of miracles. He made him to change the colors.
Akija hapa anakuwa green.
When he comes here, he becomes green.
Utapita mbio, yuko wapi, yuko wapi?
You'll go run, where is he?
Wewe.
And there he goes.
Kumbe yuko pale amenyamaza tu.
It is there quiet.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wokovu wake huu.
That is his salvation.
Hata wewe hiyo shida yako hiyo, Mungu ana wokovu ameweka njia ya kukuokoa nayo.
So your problem also, God has a salvation he has set for it, to save you from it.
Ni wewe hujamwamini yeye tu.
It's you to believe him.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukamwamini yeye, ana njia ya kukuokoa nayo tena nzuri sana, ambayo si ya vita na watu, si ya malumbano na watu.
And should you believe in him, he has a way to save you from it, which does not need you to fight with people. It does not need you to wrangle with others.
Atakuokoa nayo tena uwe na amani na majirani.
He'll save you from it and you'll have peace.
Lakini ukitaka kujiokoa mwenyewe utateta, hata watu washangae na kisa ni mwongofu huyu kweli.
But if you want to change yourself, you will fight and people will be surprised, is he saved really?
Maana umetaka kujiokoa mwenyewe.
Because you've wanted to save yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo mara.
Read unto us again.
Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Rejoice in the Lord always. And again I say, rejoice. Let your moderation be known unto all men. The Lord is at hand. Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known unto God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na anasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote
And he says, and the peace of God which passeth all understanding
itawahifadhi mioyo yenu
shall keep your hearts
na nia zenu katika Kristo Yesu Bwana.
and minds through Christ Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio muwe watu wa kumtumaini Mungu wetu.
So be people who hope in the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoa mwanadamu mautini na yeye Jehova Bwana Mungu.
He's a God of salvation, and the ways to take man from death are with him, Jehovah.
Amen.
Amen.
Anasema wamtumainio yeye watakuwa kama mlima Sayuni ambao hautingishiki, uko imara.
He says those who hope in him shall be like Mount Zion, which cannot be moved. It abideth forever.
Hata gharika ikija, hata upepo mkali ukaja, si rahisi kuanguka.
Even if the floods come, even if the wild wind comes, it's not easy for it to be removed.
Tena atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mto.
And it will be like a tree planted by the riverside.
Hata jua kali lije, bado huo unastawi tu, maana mizizi yake iko kando kando ya mto.
Even if the hot sun comes, it continues to float because the roots are in the rivers.
Utaona miti yote inakauka, lakini huo una majani mabichi.
You find that all trees dry up, but it continues to have green leaves always.
Mtu anayemtumaini Mungu.
One who hopes in the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Anayepima mahali anapokanyaga.
One who proves where he steps.
Je, mguu wangu pale unapokanyaga ni katika hatua za Baba Mungu?
Where I'm putting my foot, is it in the steps of God?
Anatunza maneno ya kinywa chake Bwana Mungu wa baba yetu.
He keeps the words of his mouth. The Lord God of our Father.
Haleluya.
Hallelujah.
Anayoyazungumza Anayoyafanya anayapima na la Mungu.
Whatever he speaks, Whatever he does, he weighs them against the word of God.
Je, haya nifanyayo yatatia amani jirani?
Whatever I'm doing, will this give peace to the neighbor?
Yatatia amani mke wangu?
Will this give peace to my wife?
Kila afanyalo analipima na neno la Mungu.
Whatever he does, he weighs against the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Inaweza kuwa litanifaidi mimi, lakini je, mke litamfaidi?
Maybe it will benefit me, but will this benefit him?
Na je, mwana litamjenga?
And will this edify my child?
Na je, jirani litamjenga?
And will this edify my neighbor?
Anapima kila jambo.
He weighs everything.
Mtu anayemtumaini Mungu ambaye ndiye tumaini lake.
One who hopes in the Lord. God who is his hope.
Haleluya.
Hallelujah.
Anapofikia kwa dhiki, anaamini kudhikika kuko.
When he gets to tribulation, he believes there is being troubled.
Lakini Yesu alisema katika Paulo, kudhikika kuko lakini hatusongwi.
But Jesus said, through Paul, we are troubled, but we are not distressed.
Kusonga hata tusiende mbele kwa Mungu wetu, maana dhiki imekuja.
Being distressed not to go forward to our God because tribulation has come.
Hatusongwi.
No, we are not distressed.
Shaka iko itakuja, maana ni shida imekuja.
There is doubt and it will come because it's a problem has come.
Tuseme shaka iko, kuwa na shaka kuko, na itakuweje hii?
And you say, you will doubt. Doubting is there. How will this be?
Maana shida iko pale, tatizo kuwa na shaka kuko, lakini Mungu tena anasema hatukati tamaa.
Because the problem is there. Doubting exists. But again, he says we do not despair.
Shaka iko, maana tatizo limesimama pale, ni ugumu umesimama pale, umeomba,
There is doubt. Because the problem is there stuck. It's the hardship there with you. You've prayed.
utasema ai,
You'll doubt.
lakini hapana, Mungu alinitia mema.
But again, no. God called me for good.
Tukati tamaa, naamini Bwana atafanya mlango.
We do not despair. We believe God will make a way.
Anasema hivi, taona shaka, lakini hatukati tamaa.
He says that. You'll doubt, but we do not despair.
Tadhikika, lakini hatuzongwi.
We are burdened, but we are not distressed.
Hata uone tunakosa kujifurahisha kwa Bwana.
Find that we fail to rejoice in the Lord.
Hata mwimbaji anaimba uone tunalia machozi, tunamsifu Mungu wetu, tunajifurahisha kwake.
Even the song leader is singing and you find that we are weeping. We praise him, our God. We rejoice ourselves in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukiamini yeye alisema furahini siku zote,
Believing that he says, rejoice always.
anatupenda, ataniokoa.
He loves us. He will save me.
Tunamsifu kana kwamba hatuna matatizo.
We praise him as if we have no problems.
Kesho unasikia tunashuhudia, mliniona hapa nikifurahi nikiimba, basi nilikuwa na tatizo kubwa, lakini kwa kuamini Mungu nashukuru amefanya mlango na mlango huu, maana hizo haja ulimkabidhi Bwana.
Tomorrow we hear us testifying. You saw me here, rejoicing, singing, but I had a great problem. But by believing God off, I'm grateful he has made a way out and this door, because those requests, you committed them unto the Lord.
Ukajua hata yule nikamwambia nitamfanya aogope bure huyu.
You knew that even if I share with him, I will make him fearful.
Kuna shida zingine huja hata ukawaza nikashirikisha huyu mke hata atashika kamba ajinyonge.
There are some problems that come and you think, if I share with this person, she will hang herself.
Nikamwambia yule mama yule atasema tumeisha.
If I tell that mother, she'll say, we are now finished, so you be quiet.
Nanyamaza. Ndio anasema haja zenu ajue Bwana.
He says, let your request be made known unto him.
Kesho wajue mimi siku na siku kulikuwa na tatizo hili.
Tomorrow, do you know, there's a day I had this problem.
Mbona hukuniambia?
Why did you tell me?
Nilijua nikakwambia.
I knew, should I share to you?
Hata hutakula chakula.
You'll not even be able to eat.
Haleluya.
Hallelujah.
Ziko tabu zingine namna hiyo.
There are some kind of problems like that.
Umkabidhi Bwana haja zako.
You commit them unto the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi kule kwetu nilipojua baba na mama hawajaamini, nilikuwa naweza kuwa na dhiki na siwaambii.
I back at home, when I knew that my father and mother are not yet saved, I could have a problem and I don't share to them.
Twende shamba, twendeni.
Let's go to the farm and say, let's go.
Najua hata nikamwambia huyu mama huyu, hata nijenga imani huyu,
I know even if I tell my mother, she'll not edify the faith I have.
nitamfanya hata akose kula mwanangu,
I'll make her fail to eat and say, my son,
hata akose usingizi.
and even lack sleep.
Nikawa siwaambii mimi.
I could not tell them.
Haleluya.
Hallelujah.
Paka pengine anasema na wewe kisha umzima.
Are you truly all right?
Mwambia sina neno.
I say, I have nothing but wrong with me, my son,
Mwanangu. Maana ni mwanawe ananijua.
because I'm his son and he knows me.
Kisha umzima.
Are you all right?
Namwambia sina neno, ni mzima.
I say, you have nothing wrong with me, okay?
Haya, bwana mimi naona vile unavyokula chakula, namwambia hakuna shida.
But I say, the way you are eating,
Nimeshiba tu. Umeshiba?
no, I'm just filled. Are you filled?
Lakini amesense.
But she has sensed something.
Maana nikamuelezea mimi mgongoni, sijui na mguu nasikia natambaliwa hivi.
Because even if I say in my back, and I have my feet, I feel this way, okay?
Haya, sijui kifua changu nakisikia hata mwanangu.
Now my chest, this is what I'm feeling, my son.
Anyamaza.
And I keep quiet.
Kesho nimechangamuka.
The following day I cheer up.
Nina imani kwa Mungu wa baba missionary.
I have faith in God of the Father missionary.
Amen.
Amen.
Anajua huyu hajaamini.
Because I know she's not yet a believer.
Mpaka naye akafikia kuamini sasa.
She'll also get to believing.
Akawa niko huku Mariakani, lakini akiwa na shida akasema, mwanangu huko niombee.
So when I was here in Mariakani, but when she has a problem, she'll tell me, pray for me, pray for me because I do not have this, and I cannot sleep because of this, and I have no other God, okay?
Niombee maana sina usingizi huu na sina usingizi huu na mimi sina Mungu mwingine. Oh, na ilikuwa kweli ukishirikisha watu wa Mungu, niombeeni mama.
And I'll share to the people of God that pray for my mother.
Au haya, funga macho huko.
Okay, pray for, close your eyes.
Ukiomba amepona tayari.
When you pray, she gets healed.
Unasema sasa niende kwa wapi mimi?
So she says, where else do I go?
Ni heri nishike Mungu yule unayemwabudu wewe, maana ndio.
It's better I hold on to the God you are worshiping.
Haleluya.
Hallelujah.
Nitaenda mburugani, atalipia ni nani?
I'll got the soothsayers who will pay for me.
Mimi nami naamini huyo Mungu unayemwamini wewe.
I also believe in that God that you believe in.
Na kweli akawa anapona kwa imani.
And she could be healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Matatizo yako kweli.
Problems were there.
Amen.
Amen.
Akawa ameamini
She had believed.
kabisa.
Surely.
Kwa hivyo
So,
tusomee tena hapo, ni pazuri bwana.
read unto us again.
Mbona wewe wakosa kufurahi?
Why do you fail to rejoice?
Soma.
Read.
Furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Rejoice in the Lord always. Again I say rejoice. Let your moderation be known unto all men. The Lord is at hand. Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known unto God.
Msiwe waongofu wa mema yako ndio unafurahi sasa.
Do not be saved people who rejoice when you have goodness.
Oh, Mungu ni wa ajabu kweli.
Oh, God is truly wonderful.
Maana umeshiba, maana njia zimenyoka, ndio Mungu kweli ni wa ajabu.
Because you have ate and you are filled. Because things are working out.
Ay, asante.
Then you say God is wonderful. Oh, thank you.
Lakini tatizo kidogo likija huna amani.
But a little problem when it comes, you lack peace.
Hata Bwana asiwe na wandugu wanakusoma tayari, huwa na tatizo.
When others greet you, they know you have a problem.
Huoni njia.
You don't see a way.
Mtu asiyeamini Mungu hataki tatizo huko mbele yake.
One who does not believe God, he does not want any problem before him.
Furaha yake ni wakati ameshiba, hana mzigo, hana tatizo, ndio utaona na amani.
His joy is when he's filled. He has no burden. He has no problem. That's when you'll find he has peace.
Bwana asifiwe wandugu.
Praise God, brethren.
Basi utakuwa uwanja wa shetani nawe.
Now you'll be a play field of the devil.
Haendi mbali na mtu kama huyo.
He does not go far from such a person.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu ambaye yeye imani yake kwa Mungu ni amepata mema,
One who his faith in God is when he has found goodness.
basi utakuwa uwanja wa shetani kila saa amekutembelea.
He'll be a playground of the devil all the time. He'll be visiting you.
Maana anajua unamtenda Mungu dhambi.
Because he knows you commit sin to God by not believing.
Kutokuamini. Furaha yako ni wakati umepata mema, njia zako zimenyoka.
Your joy is when you found good things and your things are working out well.
Hata jirani asiyeamini atakusoma tayari, mbona huna mawake, mbona huna amani?
Even a neighbor who does not believe will ask you, why don't you have peace?
Maana jana ulilala njaa.
Because yesterday you slept without eating.
Hata jirani kabisa mtaifa atakusoma tayari, na haya, mbona leo sikuoni ile furaha yako?
Even a neighbor who's not a believer will know that, why don't you have the joy?
Babake nani huyu jana alisema atakuja nyumbani mapahali kucha.
The father to so and so said that he'll come.
Jana tumelala, sijui watoto wamekula nini.
Yesterday we slept and the children did not even eat. Okay?
Amen.
Amen.
Lakini kumekuweje?
But
Bwana asifiwe wa ndugu.
whatever has happened, praise God, brethren.
Mmeamkaje majirani?
How have you woken up, neighbors?
Haja zako anajua Bwana Mungu.
Your requests are known to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio imani hii.
That is faith.
Najifurahisha kwake.
You rejoice in him.
Ndio utaona milango inafunguka.
That's why you'll find that ways are made.
Tusomee Wakorintho wa pili mlango wa 4
2 Corinthians chapter 4,
mstari wa 8 uendelee hapo chini.
verse 8 downwards.
Pande zote twadhikika, bali hatusongwi. Twaona shaka, bali hatukati tamaa. Twaudhiwa, bali hatuachwi. Twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu. Kwa maana sisi tulio hai siku zote twatolewa tufe kwa ajili ya Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu ipatikanayo na mauti.
Basi
We are troubled on every side, yet not distressed. We are perplexed, but not in despair. Persecuted, but not forsaken, cast down, but not destroyed, always bearing about in the body the dying of the Lord Jesus, that the life also of Jesus might be made manifest in our body. For we which live are always delivered unto death for Jesus' sake, that the life also of Jesus might be made manifest in our mortal flesh.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema pande zote dhiki iko,
He says we are troubled on every side.
lakini dhiki hiyo hatuzongi.
But that trouble does not distress us.
Kuzongwa, tukose kufurahi, tukose kumwimbia yeye, tukose kuwa na amani na watu, maana kuna dhiki, kuna upungufu.
To be distressed, that you fail to rejoice, you lack to sing, you fail to have peace with people because there's tribulation, there's deficiencies.
Anasema pande tunadhikika pande zote, lakini hatuzongwi, tunajifurahisha kwake.
He says we are troubled on every side, but we are not distressed. We rejoice in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena anasema
Again he says, okay,
twaona shaka kweli kabisa,
we are perplexed
maana dhiki imekuja.
because tribulation has come. What?
Tawasema shaka hiyo, lakini hatukati tamaa.
You say, that is doubt. But we do not despair.
Amen.
Amen.
Kuna dhiki kuja, umeomba imesimama pale, umeombewa imesimama pale pale, kila ufanyalo halifaulu.
There's tribulation coming. You've prayed and it's there stuck. You've been prayed for, it is there. Whatever you do, you do not succeed.
Shaka iko.
You will doubt.
Haleluya.
Hallelujah.
Na itakuweje hii?
And how will this be?
Lakini kinasema tukate tamaa.
But it says we do not despair.
Tukate tamaa kumwamini yeye.
Despair in believing him.
Tukate tamaa mpaka tusiendelee kufanya ya Mungu.
Despair until we do not go on doing the work of God.
Mapungufu yako, njia zimefunga kweli,
There are deficiencies. Things are difficult.
lakini hatukati tamaa hata tuache kumtumikia Mungu.
But we do not despair that we fail to serve God.
Tukate tamaa hata tuache kumtolea yeye.
We do not despair to fail to give unto him.
Hatukati tamaa hata tuache kwenda mbele kwa la Mungu.
We do not despair and stop moving forward in that of God.
Haleluya. Maana dhiki imesonga.
Hallelujah. Because tribulation is distressed us.
Tajifurahisha kwake yeye.
We rejoice in him.
Haja zetu tumemkabidhi yeye.
We've committed our request unto him.
Hata apitaye hapa hawezi kujua tunasidiki.
Even he who passes here does not know what we have.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Tena anasema tunaudhiwa kweli, lakini Mungu hatuachi.
Again, it says we are persecuted, but God does not forsake us.
Maudhia yako,
Persecutions are there.
kuudhiwa kuko, lakini hatuachi.
There's being persecuted, but we are not forsaken.
Yesu yuko pamoja nasi.
Jesus is together with us.
Tukichukua kuuawa kwake, tena anasema tunatupwa chini,
When we take his dying, again he says we are cast down,
lakini kuangamizwa hatuangamizwi.
but we are not destroyed.
Hata watu waseme, atainuka kweli huyo,
People say, will he rise up truly?
tabu alizonazo huyo,
The problems he has,
umetupwa chini kweli.
you've been cast down.
Ni fedheha imekuja, ni kama ni ya kukumaliza, lakini unaamini haikuja kuniangamiza.
It is shame that has come, as if it will finish you. But you believe it has come, not, it has not come to destroy you.
Maybe ni Mungu ananifundisha, maybe ni Mungu anataka nitengeneze njia zangu.
Maybe it's God teaching me. Maybe God wants me to amend my ways.
Bado dhiki hiyo, kutupwa chini huko, sikati tamaa kwake Mungu.
Still that problem, being cast down, do not despair in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumaini yeye.
We hope in him.
Anasema tunachukua kuuawa kwake Bwana Yesu
He says we bear about the dying of the Lord Jesus, that we may get to his life
ili tufikie uzima wake, mpaka mwili huu
until this body
unaopatikana na mauti,
that gets to death, death to come, problems to come,
mauti ije, matatizo yaje, ndio uzima wa Kristo utimilike sasa.
that's when the life of Jesus will be fulfilled.
Ndio ukisikia mtu amepona huwa ishara za mauti zilikuja.
When you hear that someone is healed, usually issues of death that could bring death had come.
Haleluya.
Hallelujah.
Amepata amani, huwa dhiki ilikuja.
He has gotten peace. Usually there was tribulation.
Alidhikika, lakini akamwamini Bwana Yesu.
He was troubled. But he believed in the Lord Jesus.
Mungu mwenyewe akamuinua.
God himself raised him.
Kwa hivyo usione dhiki ukakata tamaa, usione kuzongwa, dhiki ikaje ikakuzonga hata wakosa kujifurahisha kwa Bwana.
Therefore, do not get troubled, then you despair. Do not be distressed. Let trouble not come and distress you, that you fail to rejoice in the Lord.
Usione jambo gumu limekuja ukaona shaka hata wakata tamaa.
Do not see any hardship, then you get perplexed and you despair.
Usione maudhia ukaona umeachwa.
Do not see persecutions and you feel forsaken.
Shida inapokuja Mungu yuko karibu na wewe.
Whenever a problem comes, God is usually close to you.
Ayubu shida zilipokuja, Mungu alikuwa pamoja na yeye hata yuko mbali, kumtia moyo.
When problems came upon Job, God was together with him even in those problems, Encouraging him,
kumfanya asinene yasiyo na maana.
making him not to speak ill.
Mungu akamtia moyo asinene yasiyo na maana.
God encouraged him not to blaspheme.
Kwa Mungu tumepata mema, mabaya tusipate.
In God we got good. Shouldn't we get evil also?
Amedhikika, amedhikika, ametupwa chini, lakini hakukata tamaa.
He's troubled. He's troubled. He has been cast down. But he did not despair.
Haleluya!
Hallelujah.
Hakuzongwa, hakuachwa,
He was not distressed. He was not forsaken.
akaregeshewa marudufu.
And it was restored to him double-fold.
Wengi wanataka marudufu dunia hii, lakini dhiki hawataki.
Many do want the double-fold on this earth, but they don't want tribulations.
Na ili ufikie marudufu
And for you to get to the double-fold, you have to be cast down.
mpaka utupwe chini, lakini pale chini pale umkiri yeye kuwa Bwana.
But down there, you confess him to be Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Hapo chini hapo umkiri yeye, Yesu ni Bwana, Mungu wa kuokoa, njia za kutoa mautini mwanadamu zina yeye Jehova.
Down there, you confess him that Jesus is Lord, a saving God. Ways to take man from death are with him, Jehovah.
Hapo chini umkiri yeye, atakuinua huo.
Down there, you confess him. He will raise you.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mimi nikawa chini chini tena chini sana,
So I was down, down, very much down.
hata kuzimu kwenyewe huko kabisa.
In hell, actually.
Lakini kule kule kifoni kule kule fahamu zimeenda kabisa, huko mbali.
But there in death, I had no understanding the far I was.
Lakini nikajaliwa kumkiri Mungu wa baba mishina na mama mwanzilishi.
But I was enabled to confess God of the founder father and founder mother.
Hukuniita nife na magonjwa ya laana.
You did not call me to die with this disease arising from a curse.
Nisamehe, mimi najua ni mwenye dhambi.
Forgive me, for I know I am a sinner.
Na wewe ulisema Bwana utamtupa anayekutumaini wewe.
And you said, Lord, you will not cast one who hopes in you.
Sina tegemeo lingine, tumaini langu ni wewe, Mungu wa baba missionary.
I have no other trust. My hope is in you, God of missionary.
Uniokoe nami nitaokoka, unisamehe nami nitasameheka.
Save me and I will be saved. Forgive me and I will be forgiven.
Siongee na kinywa hiki, maana kuongea na kinywa hiki unakata pumzi.
I don't speak with my mouth because I could not speak with my mouth.
Naongea huko rohoni.
I speak in my heart.
Bwana Yesu alisema Bwana anajua haja zenu hata kabla hamjamuomba.
Jesus said, the Lord knows your request even before you ask for them.
Unaweza kuwa unaangalia mtu hivi huku unaomba, hata wazungumza naye huku akemea shetani.
You might be looking at someone like this, but you are praying. You are talking to him, but you are praying.
Oh, jana ulienda Mombasa, huku unasema kwa jina la Yesu kule moyoni, na Mungu anasikia
Or yesterday you went to Mombasa and you are saying in the name of Jesus in your heart. And God hears.
kabisa.
Surely.
Kuomba si saa yote ufunge macho, pako mahali si pa kupiga magoti, si kufunga macho.
Praying is not that all the time that you close your eyes.
Kukemea si mpaka hata uko peke yako.
Rebuking, you don't have to be alone.
Hata waongea na jirani huku unakemea shetani.
You are even speaking to a neighbor, but you are rebuking the devil.
Usipo unavuta, unakemea, unaongea na yeye lakini huku unakemea hapa ndani.
You're speaking to him, but in you,
Utamki kwa hapa lakini unakemea huko ndani.
you are not speaking,
Mungu anasikia.
and God hears.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yeye hasikii kwa masikio haya.
Because he does not hear with the physical ears.
Tujapoomba kwa jina la Yesu toka, Mungu hiyo sauti sio anaisikia ndio atimize kazi.
When we pray that in the name of Jesus be cast out, that's not what God that he has to do.
Hiyo ni sauti yako hii.
That is your voice.
Lakini kule ndani
But deep inside,
jina la Yesu kule ndani unalitaja kwa imani kule ndani, hata bila sauti Bwana anafanya, maana yeye yuko rohoni.
in the name of Jesus, inside, you call it by faith inside, even without voicing out. The Lord does, because he's in the spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kwamba tusiombe kwa sauti,
It's not that we should not pray loud,
maana huyu atakushangaa huyu.
because this one will be surprised.
Lakini hiyo sauti sio Mungu anaisikia, hii ni yako wewe ya masikio haya, lakini sauti ya ndani, imani hapa ndani.
But it's not the voice that God hears. It is yours for these ears. But the inner voice, the faith in you.
Hata ukawekea mtu mkono na usiseme sauti, lakini kule ndani umwambie yeye aende umepona, naamini nimeombewa, anapata.
Even if you lay your hand on someone and you do not speak, and you say, you go, you are healed. And he believes that I've been prayed for, he receives.
Maana umekemea hapo ndani ya roho yako.
Because you've rebuked inside your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana wengine mnaomba na kutaja maneno ya watu hata wanaona aibu.
Because some of you pray and mention people's issues until people feel ashamed.
Kwa jina la Yesu, wewe pepo wa ujeuri toka kwa
In the name of Jesus, you demon of obstinance, come out.
waona mtu amekuacha kule moyoni.
You see someone has departed from you in his heart.
Muwe na hekima wahubiri nanyi. Weza kukemea kwa jina la Yesu, wewe demoni wa, unanyamaza hapo, unakemea huko ndani wa,
Have wisdom, you preachers. You can rebuke. In the name of Jesus, you demon of, then you are quiet. Then you rebuke inside. Of.
kwa jina la Yesu utoke.
In the name of Jesus, be cast out.
Lakini watajapaka matendo ya mtu paka dhambi zake alizungama unazitaja.
But you even mention someone's deeds, the sins she has confessed, you are mentioning them.
Pepo wa ujeuri kwa mama na wa kuiba mayai toka kwa jina la Yesu.
The spirit of rudeness and of stealing eggs come out in the name of Jesus.
Utaona yule mtu unamwombea lakini amekuacha kabisa kule moyoni.
You'll find that that person you are praying for him, but you are departed. He has departed from you.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo sauti yako sio Mungu anaisikia, ni ile imani yako kule moyoni.
It's not the voice that God hears. It is your faith in your heart.
Ndio anasema kabla hamjaomba anajua haja zenu.
That's why he says, before you ask, he knows your request.
Si kwamba tusiombe kwa sauti.
It's not that we should not pray loud.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio za kuona waombaji wa imani wengine, utaona mtu anasema hivi tu kwa jina la Yesu, na mtu anaona anapona.
That's why you can find that some, in the name of Jesus, and you find that someone is healed.
Na ukiamini kweli,
And when you believe, amen, you'll find that you get.
amen, utaona unapata. Enda ndugu, umeshapata. Anaamini nimeombewa.
Go, brother, you've got, and you've prayed, been prayed for, and you believe that he has prayed that person, you'll find that you get.
Na uamini kwamba ameomba mtu yule, utaona umepata. Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo inaitwa imani hiyo.
That is called faith.
Muwe nayo kwa jina la Yesu.
Have it in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mweza kuwa kikwazo hata manyumbani mwenu.
So you might be an offense even in your houses.
Una mume haamini, unaomba
You have a husband who is an unbeliever and you pray.
unamfanyia makelele, kwake ni makelele huyo.
To him that is noise. You are making noise.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine wamelala humo ndani ya nyumba, oh, kwa jina la Yesu mimi wa
Some are asleep in the house and you're singing in the name of Jesus. Oh, what?
Mungu asikii hiyo sauti yako.
God does not hear that voice.
Anasema msiwe kwazo la namna yote katika jambo lolote.
He says, do not be an offense of any kind in any way.
Katika kuomba msiwe kwazo, katika kula msiwe kwazo.
Be it in prayer, be not an offense. In eating, don't be an offense.
Hata wengine watoto wamelala waamuke,
Even some, the children are asleep and you make them to wake up.
waanze nduru yeah.
And you start screaming and screaming.
Kama ni Roho Mtakatifu amekujia ni unaongea na lugha ni sawa.
If it's the Holy Ghost that has come upon you and you're speaking in tongues,
Wazee,
elders,
kitu kinaitwa imani.
something called faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Muwe nayo.
Have it.
Kuzongwa kuko, kutupwa chini kuko,
There is being troubled, being cast down is there.
lakini hatuachi.
But we are not forsaken.
Mungu wetu anatuwazia mema, mjue.
Our God thinks good upon us.
Lakini anaweza kukuacha utupwe chini,
But he can leave you to be cast down.
anaweza kukuacha dhiki ije, lakini ujaliwe kuwa na tumaini kwake.
He can leave you for tribulation to come upon you. But be enabled to have hope in him.
Ukimwamini yeye, kesho utaona dhiki hiyo ameiondoa, lengo yeye atukuzwe.
You believe him, tomorrow you'll find that he has taken away the tribulation for him to be glorified.
Mwacheni Mungu atukuzwe, msitake utukufu wenu ninyi wenyewe.
Let God be glorified. Do not want your own glory.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu wao atatukuzwa maishani mwetu, maana alituitia baraka, amani, uzima, furaha.
And God off will be glorified in our lives because he called us for blessings, peace and life, joy.
Mawazo yake ni mema kwetu.
His thoughts upon us are good.
Tuwe na tumaini siku za mwisho.
We have unexpected end.
Pepo anakuambia utakufa kesho, amekwambia ni nani alikwambia?
The devil tells you that you will die tomorrow. Who told you?
Mimi aliniambia nitakufa 2001.
He told me that I'll die in 2001.
2002 sitaiona.
That I'll not see 2002.
Na leo ni elfu ngapi na ngapi?
And which year is it?
Nikakataa mimi.
I refused.
Nikamwamini Mungu wa atoaye mtu mautini.
I believed in God of, who takes one from death.
Na zile hali kweli nilikuwa nasikia zilikuwa kweli ni za kufa kweli.
And the state I was in truly, they were leading to death.
Ukate tamaa kweli na uende kaburini kweli.
You despair and go to the grave.
Ndio najua ya kwamba kweli uweze kwenda kaburini, maana umekata tamaa, umekosa kumwamini yeye akuokoaye.
That's why I know you can go to the grave because you've despaired, you failed to believe in him who can save you.
Na mashetani kweli akuvamie, lakini uwezo wa roho kuiangamiza hawana.
And the devil comes upon you, but they don't have the power to destroy the spirit.
Haleluya.
Hallelujah. Believe in him.
Mwamini yeye aokoaye.
Believe in him who saves.
Haleluya. Hata ile dhiki ambayo haijaondoka itaondoka.
Hallelujah. Even that tribulation that has not yet gone will go away.
Lakini shaka iko,
But there is doubt.
lakini usikate tamaa.
But do not despair.
Kwa hivyo tukienda kumwomba Mungu wetu, tuwaombeeni walioleta barua zao,
So as we go to pray unto our God, let's pray for those who have brought their prayer requests.
Bwana awatimizie haja za mioyo yao.
God to fulfill unto them their heart desires.
Wameleta barua zao wakiwa na imani kwamba wandugu wakiomba Bwana atafanya.
They have brought their requests having faith that when brethren praise unto God, God will do. They have believed us.
Wametuamini sisi, nasi tuwaombee kwa upendo wote na kwa imani Mungu awatimizie kila mmoja haja ya moyo wake sawa sawa na imani yake kwa Mungu wetu.
So let's pray for them with love. And by faith, God to grant them everyone's heart desire according to their faith in our God.
Maana wamemwamini yeye.
Because they have believed him.
Matatizo walionayo, ni dhiki walizonazo, ni kuudhiwa waliko nako, Mungu awaokoe nako.
The problems they have, the complications they have, the persecutions they have, God to save them from it.
Na kila ambaye amezongwa na dhiki
And everyone who's distressed or by any problem,
au na tatizo limempita kimo, na amemkabidhi Mungu wetu, Bwana afanye mlango wa kumwokoa.
that is overwhelming him, and he has committed it unto the Lord, God to make a way.
Wako humu wengi humu, wana matatizo,
There are many here. They have problems.
wana mambo magumu yamewalemea,
They have hardships, things burdening them, and they're just quiet, hoping in him.
na wametulia wakimtumaini yeye. Haleluya!
Hallelujah.
Wakijua ya kwamba ndio mimi nimetaka niokoke na dhiki hii, lakini kutaka kwangu si kitu Bwana asipotaka.
Knowing that I have wanted to come out of this problem, but my wanting is nothing if the Lord does not want.
Kila ambaye ana dhiki, amezongwa na jambo gumu,
Everyone who has tribulation, he is burdened by difficulties.
haleluya, na amemtumaini Mungu wetu,
Hallelujah. And he has hoped in our God.
amemkabidhi yeye, amemwekea yeye tumaini, Mungu afanye mlango wa kutokezea.
He has committed it unto him. He has put his hope in him. The Lord to make a door out.
Haleluya! Popote pale alipo, iwe ni katikati yetu, iwe yuko Ulaya, lakini hilo jambo gumu hilo ambalo limemzonga, tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wetu wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba yetu mwanzilishi.
Hallelujah. Wherever he is. Be it in our midst, or maybe he be abroad. But that hardship, hard thing burdening him, and his hope is in the Lord our God, of Abraham, Isaac, and Jacob, God of our founder father.
Tumaini lake liko kwa Bwana Mungu wetu huyo.
His hope is in our Lord.
Jambo hilo gumu, haoni njia nyingine, hana tegemeo lingine, amemtegemea yeye, amekubali ni fedheha gani, kama Mungu ametaka ije kwangu, amemwamini yeye amuokoe.
That hard thing, he does not see any other way. He has no other trust. He has trusted in him. He has accepted whatever disgrace it is. If God has wanted this to come upon me, he has believed in him to save him.
Tatizo hilo Bwana Mungu wetu afanye mlango wa kutokezea, afanye mlango wa kumtokezea, maana yeye ni Mungu wa njia nyingi, ana njia nyingi za kuokoa mtu.
That problem, the Lord our God, to make a way out. To make a way out. Because he's a God of many ways. Has many ways to save.
Haleluya!
Hallelujah.
Anangoja mtu amefika mwisho na kuona umemtumaini yeye na umekubali fedheha, umekubali dhiki, wasema hata kama kataka na Mungu hajataka, ni mimi ni nani?
He waits for someone who has gotten to the end and to see you hoping in him, and you've accepted the disgrace, you've accepted the tribulation. You say, even if I wanted, God has not wanted, who am I?
Bwana nisamehe, uniokoe.
Lord, forgive me and save me.
Yule ambaye amemtumaini Mungu na ana jambo gumu maishani mwake na amemtumaini yeye, amesarenda mbele za Mungu, anamngoja yeye, amemtumaini yeye, Bwana afanye mlango, afanye mlango.
Who has hoped in the Lord and has something difficult in his life, and he has hoped in him. He has surrendered before God. He's waiting on him. He has hoped in him. The Lord to make a door out.
Anasema Mungu wetu, siku moja kwake ni siku elfu, na siku elfu kwake ni kama siku moja.
Our God says, a day to him is like 1,000 days, and 1,000 days is like one day.
Haleluya!
Hallelujah.
Na atafanya
And he will do that.
kwako, kwangu, kwa kila yoyote aaminie Mungu, kwa lolote gumu ambalo limekuzonga.
To you, to me, and everyone else, in every hardship you are having.
Yaweza kuwa ni Mungu anakuokoa.
It might be God saving you.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Na kama ni Mungu atakuokoa, ni Mungu anakuokoa, basi ana njia ya kukuokoa yeye.
And if it's God saving you, and it's God saving you, then he has a way to save you.
Pengine wewe umetaka uwe na kitu hicho, na kumbe Mungu anaona kesho kitakuletea madhara kesho.
Maybe you've wanted to have that thing, yet God sees that this thing will bring you destructions tomorrow.
Mungu atakuokoa na kesho atakupa kingine kizuri ukimtumaini yeye.
God will save you. And tomorrow he will give you a better thing when you hope in him.
Tuombe Mungu.
Let's pray unto God.
Wako watu wana matatizo humu
There are people who have problems here,
na wamemtumaini Mungu.
and they have hoped in God.
Na sisi tukiomba hapa, Bwana atafanya mlango popote pale duniani penye atumainie Mungu.
And when we pray here, the Lord will make a door. Wherever in the world, in everyone who hopes in God, your request, you've waited for long, God to save you, and you've not had any other ways and thoughts, you are still putting your hope in him.
Ile haja yako gumu umeingoja siku nyingi, Mungu akuokoe, na hujakuwa na mawazo mengine na njia nyingine, bado umemwekea yeye tumaini, hujakata tamaa.
You've not despaired.
Mungu atafanya mlango.
God off will make a way.
Tumuombeni tena Bwana Mungu wetu.
Let's pray unto him. Again, the Lord our God, the prayer we do not forsake, everything not good, our God to save us from it.
Ombi hatuliachi hilo, kila sio la kufaa Mungu wetu atuokoe nayo. Kila jambo sio la kufaa katikati yetu, sio la kufaa, sio la kufaa, Bwana atuponye nalo
Everything not good in our midst. Anything not good, anything not good, God to save us from it.
ndani ya kanisa lake,
In his church,
katika taifa zote, kila sio la kufaa Mungu atuokoe nalo,
in all the nations, everything not good, God to save us from it.
ambalo sio la amani pa mwanadamu.
Something that does not give peace to man.
Ni mijini, ni barabarani, ni katika taifa zote, ndani ya kanisa lake, Bwana atuokoe na kila jambo sio la kufaa.
In the homes, on the roads, in the nation, all nations, inside his church, God to save us from everything not good.
Na Mungu wetu atafanya.
And our God will do that.
Haleluya, atafanya.
Hallelujah. He will do that.
Mnaamini atafanya?
Do you believe he will?
Atafanya, na amefanya kwa imani.
He will do. And he has done by faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Ile dhiki imekutia shaka, lakini anasema usikate tamaa.
That tribulation that is making you doubt, but he says, do not despair.
Bwana atafanya mlango na ataponya, atatia amani kwa jina lake tukufu.
The Lord will make a way, and he will heal and instill peace in his name.
Na Yesu alikuja kutia amani, si kuhuzunisha,
And Jesus came to instill peace, not to make people sorrowful, to those who hope in him.
kwa wanaomtumaini. Na kama una lako kuliandikia barua, ni mtu wako, litie hapo ndani.
And if you have your own issue, you did not write a prayer request, maybe your person, include it there.
Ni wokovu wa mwanao, ni wokovu wa mtu wako, litie hapo ndani.
The salvation for your child, or the salvation of your close person to you, include it in.
Unapookoa ndugu hao, usimsahau ndugu yule na mwana yule na jirani yule.
When you save this brethren, do not forget that brother and that child and that neighbor.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Mungu wetu atafanya.
The Lord our God will do.
Kwa hivyo tugeuke tumuombe Mungu wetu.
So let's stand and pray unto God.
Wewe tunamshukuru Mungu wetu
We thank our God,
tukiamini amefanya.
believing he has done it.
Tukiamini amefanya.
We believe he has done it.
Mfano kama wanyonge, lakini tunaamini amefanya.
We appear weak, but we believe he has done it.
Haleluya.
Hallelujah.
Na amefanya.
And he has done it.
Ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One brother to close.
Bwana Yesu, nakushukuru Mwokozi mwema kwa huruma zako Baba. Umeona Baba tunapotea, ndio ukamsimamisha Baba mtumishi wako akaweze Bwana kwenda kutukumbusha. Baba ametukumbusha yale yote ambayo tulikuwa tumesahau. Baba umempa kutukumbusha. Umetuona Baba, hatujui ya kwamba wewe unatuwazia mema, lakini kweli ni wewe unatuwazia mema. Ndiyo maana ukamsimamisha mtumishi wako kutukumbusha. Umeona Baba, hatuna furaha siku zote, lakini ukatupa tumaini kupitia kwa mtumishi wako kwamba tufurahi siku zote, kwa sababu mema umetuwazia tayari. Asante Mungu wa mwanzilishi. Baba, tazama umeanza pamoja nasi na kuomba yeye Mungu wa mwanzilishi ukafinika nyumba ya mwanzilishi wako, kwa sababu haya yote hatungeyapata isipokuwa kutoka kwa nyumba ya mwanzilishi wako mzee Elisha. Baba, naomba ukaweze kufinika nyumba hiyo na utukufu wako. Bwana Yesu, tazama hata kile kinywa ambayo neno hili limepitia kutupatia. Baba, naomba ukaweze Baba kwenda kufinika nyumba ya mtumishi wako, ukatufumue kwa amani na ukatulaze kwa amani. Ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu tumeomba.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu. Amen.
Mungu wetu atubariki sana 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 sana.
Now God bless us so much.